Yeah, it's another beautiful day, another big time. I hope uko poa na uko safe mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia live sasa hivi kwenye YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV. E bana, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unapitwa na mengi sana. Hakikisha una subscribe hapo, lakini pia una turn on notification, yani unabonyeza kile kialama cha kengele and then unakuwa unapata exclusive stories zote ambazo tunakuwa tunakuletea kila siku hapa. E bana, mimi naitwa Bounce, King of Swags, young kid from Central Zone. E bana, as we all know kwamba hii dunia toka ilivyoanza kuna magonjwa mengi sana ambayo yamewahi kutokea mlipuko, yakalipuka worldwide na baadaye ikawa kama tishio kwa duniani kote. Na this time around tunaambiwa wimbo wa Komasava wa msanii Diamond Platnumz umekuwa kama ugonjwa ambao wa mlipuko ulioenda viral sana, ambao umeenda viral duniani kote na sasa hivi limekuwa kama tishio duniani kote. Bana, haya sio maneno yangu, haya ni maneno ya mashabiki, lakini pia na zile numbers ambazo zipo katika digital platform za hii ngoma ya Komasava. Actually hii ndio nyimbo pekee kutoka nchini Tanzania, kutoka East Africa pia iliyoweka rekodi zote, yani iliyovunja rekodi nyingi sana, ambao hizo rekodi hazijawahi kuwekwa na msanii yoyote yule, lakini pia mtu yoyote yule msanii ambaye anajihusisha na kazi za wasanii. Sasa moja kati ya kitu pia ambacho watu wanakuwa design kama wana appreciate hizi struggle au vitu ambavyo vinafanywa na msanii Diamond Platnumz ni the way anavyo push ngoma zetu, lakini pia anavyofanya jitihada kubwa sana kuhakikisha wasanii wengine wa mataifa mengine kuwa featured katika project zake, lakini pia watu maarufu wengine kufanya challenge ya Komasava. Ukiangalia Komasava ilivyotoka, tumeona challenge aliyoweza kufanya Chris Brown, mmoja kati ya msanii maarufu sana duniani ambaye ana namba za kutosha pia katika digital platform zote, lakini pia rapper Swae Lee, mmoja kati ya rapper ambaye anakiwasha sana kutoka nchini Marekani pale, lakini pia tukaona mtu mchezaji maarufu pia Pogba, raia wa Ufaransa pia aliwahi kuwa featured katika, aliwahi kujoin katika challenge ya Komasava, lakini pia bomu likaja kutoka Komasava remix, tukamwona Jason Derulo akaja akajoin akawa featured katika hii remix ya Komasava. Sasa ukipita katika moja kati ya blog au moja kati ya page maarufu sana ya Instagram kutoka pale nchini Nigeria inaitwa Instablog Niger, wameposti cover Instablog Niger wameposti cover, lakini pia wameweka ujumbe wa kuonesha kwamba Komasava sasa hivi ndio ugonjwa wa mafua unaoenea duniani kote. Damn, that's a big thing. Bana, hawa hawajadanganya kwa sababu ukiangalia pia apart from numbers, apart from challenges, lakini pia ukiangalia zile streaming zote ambazo zinafanyika huko katika majukwaa makubwa ya usambazaji wa kazi za wasanii, Komasava ndio nyimbo pekee ambayo imeweka rekodi nyingi sana, lakini pia ndio nyimbo pekee ambayo imefanya huu muziki wa Bongo Flava sasa hivi unaheshimika sana sana sana. Hii sio kwamba no project pekee ya kimataifa. Diamond amefanya project nyingi sana za kimataifa, lakini sio Diamond pekee, lakini wasanii wengi sana kutoka nchini Tanzania wamefanya international collaboration nyingi sana. Lakini this time around hii ndio inatuonyesha kwamba hii sasa ndio collaboration pekee ambayo imeweka historia nyingi, lakini pia imeweka rekodi nyingi kubwa ambazo kuzivunja ni ngumu. Ndio collaboration pekee ambayo imeingia katika chart za Afrobeat, USA Afrobeat nchini Marekani. Nikimaanisha Billboard, zile chati mama kabisa za muziki duniani za Billboard katika kipengele cha Afrobeat Song USA kutoka nchini Marekani. Lakini katika baada ya hawa wa Nigeria Instablog Niger kuposti hii, kuna baadhi ya wa Nigeria wameanza kucomment pale. Kama unavyojua tena watu wa kucomment wenyewe hawanaga dogo, wakikuta kitu chochote lazima wa comment. Moja kati ya comment pia ambayo imezua utata ni baada ya mtu mmoja kwamba kusema wa Nigeria wanataka ku wa design kama wanataka yani wameanza kumuona Diamond kama tena ni wa kwao. Ukiangalia hichi kitu pia kilitokea hata ndugu zetu wa Kenya, baada ya Diamond kuachia nyimbo, wengi wa Kenya huaga wapo proud sana kusema kwamba Diamond ni msanii wao. Sasa comment pale, baadhi ya Watanzania pia wakawa na drop na kumjibu kwamba nyie mna wasanii wakubwa akina Burna Boy, akina Rema, akina Wizkid, akina Davido, lakini still bado mnasema Diamond ni wa kwenyu. Are you serious? That's good. Bana, mimi naitwa Bounce, King of Swags and Kid from Center Zone. Hii ni Kilwa Online TV. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on notification kuwa mtu wa kwanza kupata zile exclusive updates zote ambazo zina pop. Lakini pia hapo hapo cha kuongezea, ukipita katika Insta story ya S2 Keys ametangaza balaa jingine na kusema kwamba project zinazokuja, nyimbo zinazokuja alizofanya na Diamond Platnumz ndo bomu kabisa. Tuendelee kustream Komasava, lakini pia kuna goma linaitwa Street Love ambalo Diamond yupo featured katika album kubwa sana ya Just Laid Up ya mtu mzima YG. Goma linafanya poa sana. Huyu Diamond ni msanii pekee ambao tumekuwa blessed sisi kama Watanzania. We have to be proud of this. I go by the name Bounce right here. Hii ni Kilwa Online TV. Hakikisha umesubscribe hapo. See you next time. Bye bye.